Wapi? Tutoke tuende wapi? Tumekosa mangapi ya kutufurahisha kama ho, ya kutuunganisha kama ho, ya kuacha kumbukumbu kama ho, ya kutufurahisha kama ho, ya kutuunganisha kama ho, ya kuacha kumbukumbu kama ho.
Kwa majina anaitwa Imani Julius Mwangoka, ni kiongozi wa matukio Home of Tribal Tanzania nzima. Natokea mkoa wa Songwe, Tunduma, ila ni msimamizi wa hiki kikundi Tanzania nzima. Mimi kama kiongozi wa matukio nimefurahi sana kuona kikundi chetu kinasonga mbele na kinazidi kupaa kimataifa. Kwa jinsi nilivyoona ukumbini humo ndani, nimejikuta nikiwa na faraja na furaha kabisa, na napenda sana kutoa ushirikiano na memba wenzangu, tupeane ushirikiano tukijenga hiki kikundi kiendelee kusonga mbele. Mimi kama kiongozi wa matukio nina cha kufanya kikubwa zaidi kuhusu hiki kikundi, na uhakika nitakitangaza sana. Lengo kuu letu ni kuwaona watu wenye uhitaji, ndio lengo kuu na dhumuni la umoja huu, lakini tukaona si vema tuone tu wahitaji, tukaanza kuonana sisi kwa sisi endapo mwenzetu anapata na changamoto mbalimbali za kimaisha, za kimsiba, za sherehe, ndipo tukaamua tuweke tuorganize, tuwe tunaonana sisi kwa sisi na sisi tuwe miongoni mwa watu wenye uhitaji wa matukio yetu.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Simon Nzunda, ni katibu mkuu wa Umoja wa Home of Tribes. Leo tulikuwa tuna jambo letu, tulikuwa tuna mkutano mkuu. Mkutano huo ulikuwa unahusu uzinduzi wa grupu namba 2. Home of Tribes ni kikundi ambacho kimekusanya makabila yote Tanzania, makabila yote nchini Tanzania tunakutanika Home of Tribes na tunakuwa familia moja, ambapo tunajishughulisha na kusaidiana kwenye shida na raha, ambapo mwanachama wetu atakapopatwa na changamoto ya msiba tunaenda kushiriki msiba wake na tuna mchango wetu. Pia kama kuna mwanachama wetu anafunga harusi, tunaenda kwenye jambo lake na tunakuwa naye bega kwa bega kwenye jambo lake hilo. Hatujawahi kumwacha mtu akapita gizani peke yake. Home of Tribes ni umoja ambao misingi yake mikuu ni kusaidiana sisi kwa sisi. Hivyo kwa yeyote ambaye anatamani kujiunga na sisi, kiingilio ni shilingi 20,000 kwenye grupu namba 2. Grupu namba 1 kuna ofa pia kwa miezi hii dume, miezi ya mvua, ni ofa ya shilingi 35,000 bila tisheti. Ukitaka tisheti ni shilingi 50,000. Nyote mnakaribishwa. Karibu sana Home of Tribes.
Kwa majina naitwa Shadrack Kelman Mtenga, ni kiongozi wa nidhamu, natokea Tunduma Mwaka. Leo tulikuwa na tukio la kihistoria, tulikuwa na mkutano mkuu wa kuzindua Home of Tribals namba 2. Kiukweli mkutano umeenda vizuri, maswali yalikuwa ni kuulizana na majibu, lakini pia swala la nidhamu kwenye umoja wa Home of Tribals iko vizuri, na nimefurahi kuona kila mmoja wetu amevaa t-shirt ya Home of Tribals. Na rai yangu kwa wanaumoja wote Tanzania nzima, naomba kila mtu awe balozi wa mwenzake, aifanye jamii yote, mataifa yote, isiyo Tanzania pekee, wawe wajiunge kwenye umoja wa Home of Tribals.
Kwa majina naitwa Nomino Nzunda, mwenyekiti kamati ya fedha Home of Tribal. Leo tulikuwa na mkutano mkuu hapa Mbeya na Home of Tribal namba 2. Kikao kilikuwa kizuri, tumejadiliana vizuri, tumeelekezana vizuri na wanachama wetu tumeelewana. Lengo la umoja wetu ni kuwaona wahitaji, lakini pia kusaidiana sisi kwa sisi pale mwenzetu anapokuwa anapitia changamoto au anakuwa anapitia masuala ya sherehe, hususani kwenye harusi au kubariki ndoa. Lakini pia tumefungua rasmi umoja wetu leo ambapo huduma tutazianza tarehe 1 ya mwezi wa 7.
Mimi kwa majina yangu naitwa Nico Mwakindingo, natokea Mbozi. Nimekuja kwenye kikundi cha Umoja Tribal kwa siku ya kwanza. Leo ni uzinduzi, nimekipenda. Of course huduma zao ziko vizuri, Yaani wako vizuri kwa mwongozo. Kwa kikao cha kwanza cha leo kimeonyesha dira kwamba kikundi ni kizuri, viongozi hawana mambamba, wamenyoka, maelezo yao tumeelewa, tunawakaribisha. Ambaye bado hajajiunga, karibu, nafasi bado zipo. Kikundi ni kizuri, ina magrupu mengi sana na magrupu usipungui magrupu kama 9, lakini kikundi Home Trouble hizi mwanangu iko vizuri. Kwa wewe kama bado umechelewa, nafasi bado ipo, karibu sana. Leo tufunguzi mkutano mkuu, huduma zinaanza, tunakukaribisha, karibu sana.
Kwa majina naitwa Evelina Julius Mwatebela, natokea Uyole Mbeya, na familia wa Home of Tribe. Maoni yangu ni kwamba tuendelee kuwa na umoja. Umoja wetu ni mzuri, tunaupenda sana. Nashauri kwa ambao hawajajiunga na hii familia, naomba waendelee kujiunga.
Asante. Kwa majina naitwa Lydia Ezra Lugakira. Mimi niko hapa Mbeya. Kitu ambacho nimependa na kuvutiwa na hii Home Tribe ni kwamba ukiangalia makundi yaliyo mengi yanakuwa na changamoto, ni yanaanzishwa, lakini yaliyo mengi yanakuwa ndani mwake yana utapeli. Lakini ukiangalia kwa macho yako na uhalisia wa tukio la leo, ukiangalia uongozi ulivyojipanga, ukiangalia wanavyotoa yale maneno yani kumjibu mwanachama, ukiangalia walivyosimama, utaamini kwamba hapa kuna ukweli. Na kundi hili mimi naliona kwa mbali itakuwa ni kundi zuri, kwa sababu tukiangalia humo humo ndani kuna kuwasaidia au kuyajali haya makundi maalum, lakini pia kusaidiana kwenye misiba, na kikubwa ambacho tumekuja kuona na kuamini kwamba hii kundi hili linapofika eneo la mtu labda amefiwa, sio kwamba linakaa tu, ni kufanya kazi, ni kupika, ni kumfariji aliyefiwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba kundi hili limekuja kwa wakati mzuri, lakini sasa uaminifu kwa hao ambao tuko nao pengine inaweza ikawa nguzo ya kulivusha kundi hili kwenda mbali zaidi.
Kwa majina naitwa Faustina Fred Edison, ni natokea Uyole, Mbeya. Ni mwanachama wa Home of Tribe. Nimekipenda chama kwa sababu wanasaidia, yani kwa mfano watoto yatima, yani wanasaidia jamii kwa ujumla. Lakini pia nimekipenda kwa sababu ni chama chenye upendo, chenye huruma, hivyo yani tunasaidiana kwa kwenye shida na raha, kwa mfano kwenye harusi, kwenye mtu kafiwa, mtu kaumwa. Hicho ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi nijiunge na hiki chama. Kwa wale ambao hawajajiunga tunawakaribisha, karibu sana, waje mje mjiunge na chama chetu. Ni chama kizuri, chama chenye upendo, hakibagui.
Kwa jina naitwa Koku Nkoma, natokea Uyole Mbeya. Kilichonifanya nijiunge kwenye kikundi cha Home Tribals ni upendo na ushirikiano.
Kwa majina naitwa Christina Twinzi, natokea Vwawa. Nimependezewa na hiki kikundi kuona watoto yatima, kufarijiana kwenye shida na raha. Hilo tu.
Mimi ninaitwa Suzana Mahenge, natokea Uyole. Kilichonifanya mpaka nikajiunga na hiki kikundi ni upendo wa kufarijiana na kuwaona watoto yatima, kanifanya nifarijike na kuingia kwenye hiki kikundi. Ambao hawajajiunga, ninaomba wajiunge. Hiki chama hakina masharti, yani ni chama kizuri, yani ni simple kwa kweli, hakina masharti magumu, yani ni rahisi kwa kweli. Mje tu mjiunge, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Jessica Daniel, natokea Uyole. Nimejiunga na hiki kikundi kwa sababu ni cha kusaidiana kwenye shida na raha. Ambao hamjajiunga tunawakaribisha kwa sababu hii ni familia ya upendo na amani. Kwa atakayejiunga tunamkaribisha, tuna ofa ya kiingilio cha shilingi 20,000. Karibu sana, tunawapenda.
Kwa majina naitwa Rehema Jackson Mbazu. Nimejiunga hiki kikundi kufuatana na kwamba hiki kikundi kina faraja, tunafarijiana kwenye shida na raha, ukiumwa, ukifiwa. Karibuni sana kwenye kikundi chetu cha Home of Tribe. Tunazungumza kikwetu, tunamaanisha kikwao. Karibuni sana ambao hamjajiunga na hiki kikundi, tunasema karibuni kwa sababu hakuna kipingamizi chochote kwenye kikundi hiki. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Nathaniel Eric Sanga, natokea Mbarali. Nimejiunga kwenye kikundi hiki hapa. Kwanza moja, nimependezewa na umoja wao. Wanaume wenzangu ambao hawajajiunga na kikundi hiki, na tunawakaribisha waje wajiunge, nafasi zipo.
Karibuni sana.
Kwa majina wanaitwa Neema Lagila Mwakambona. Lengo la kujiunga hili chama ni umoja na mshikamano. Natokea Mabanzini, Mbeya.
Naitwa Asia Julius, natokea Ilemi. Kimenivutia sana hichi kikundi, kama kuwaona wahitaji na mambo mbalimbali kwenye misiba mbalimbali, kushirikiana na wenzetu, na wakaribisha na ambao bado hawajajiunga wajiunge kwa haraka sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliana Piusi, natokea wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Nimejiunga na kikundi cha Home of Tribal kwa sababu kina umoja, viongozi wapo vizuri, tuna uhuru wa kuuliza maswali. Tunawakaribisha wote ambao hamjajiunga, makabila mbalimbali mnakaribishwa. Hii ipo kwa nchi yote ya Tanzania. Karibuni sana, tunawapenda sana.
Kwa majina naitwa Obokera Asajile, natokea mkoa wa Mbeya. Kwanza nimekipenda sana kikundi hiki kwa sababu kina umoja, kina mshikamano, tofauti na vikundi vingine nilivyowahi viona mwanzo. Nimekipenda kwa sababu kina umoja, yaani tuko huru kabisa na viongozi wetu, tunawauliza maswali tunavyotaka na wanatujibu. Nakipenda sana hiki chama.
Kwa majina anaitwa Wireless Malema Mwasile, natokea Mbeya hapa, lakini pia nafanya kazi katika halmashauri ya Mbozi mkoa wa Songwe, na niliamua kujiunga na kikundi hiki cha Home of Tribes baada ya kuangalia na kuona kwamba ni kikundi kizuri na kina manufaa makubwa sana, kikiwa kimezingatia msingi wa kuleta makabila yote katika kitu kimoja, na msingi wake huu umekalia sana katika huruma na huruma iliyopitiliza kiasi, ambapo ukienda katika lugha ya Kiingereza wanasema sympathy and empathy. Kwa hiyo ni kikundi ambacho nimeona kinajali, kinafariji, kinakuwezesha hata kuimarika kiakili, kimwili na kiafya, kwa sababu ukiwa katika kikundi hiki nikaona kwamba huwezi kujisikia kwamba una upweke, huwezi kujisikia kwamba una upungufu wa uchumi, huwezi kujisikia kwamba una upungufu wa kila namna ya kuwaza, kwa sababu washauri wapo katika kikundi hiki, wawezeshaji wapo katika kikundi hiki. Ni kikundi cha kumwezesha mtu kuimarika kiakili na kisaikolojia. Endapo amepata shida na akaomba na hiki kikundi, basi anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hili lilinivutia sana, nikaona ni kikundi kinafaa kuliko vikundi vyote hapa Tanzania. Kwa hiyo nawashauri watu wengine wanaoona kwamba wana upweke, wana namna ya msongo wa mawazo, wana kila namna ya kutatizwa kiakili, waje katika kikundi hiki cha Home of Tribes. Ni kikundi ponyaji kabisa. Naongea katika hali ya kumaanisha kwamba physical, yani kwa maana ya mwili, psychological kwa maana ya kisaikolojia, na pia hata economical.
Tumewasha moto, tumewasha moto. Tumewasha moto, tumewasha moto. Tumewasha moto, tumewasha moto. Hakuna wa kuzima, tumewasha. Tunaupeleka kote makabila yote. Tunaupeleka kote mikoa yote. Tumeleta, tumeleta, tumeleta moto. Mahali penye giza tumeileta nuru, mahali pa huzuni tumeleta faraja. Palipo utengano sisi ndiyo umoja, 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 umoja. Tumewasha moto, tumewasha moto. Tumewasha moto, tumewasha moto. Home of Tribal tumewasha moto. Hakuna wa kuzima, tumewasha.
Tuwashe moto kwa Wanyakyusa, twende tuwashe moto kwa Wafipa, twende tuwashe moto kwa Wazaramo, twende tuwashe moto kwa Wandali, twende tuwashe moto kwa Wazinga, twende tuwashe moto kwa Wapena, twende tuwashe moto kwa Wasukuma jamani, twende tuwashe moto kwa Wanyiha, Wanyilamba na Wahehe, Wanyaturu wa Ilakwi,